Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Tulisoma kadhia mbalimbali ya matukio mbalimbali na sasa tunaendelea na hadithul ifki. Sawa sawa, tukio lililotengenezwa la uzushi. Sawa. An-nadiratu thania, kule tulisoma katika ile safari ya Banul Mustaliq kwamba kuna mambo mawili makubwa yaliyotokea ambayo ni nadira. Sawa, ili sasa ni ile nadiratu thania, sivyo? Wahia, la kwanza ni lipi? Mnakulikumbuka? Ilikuwaje? Tayari mshapoteza kumbukumbu. La kwanza lilikuwaje? Na hebu eleza, la kwanza lilikuwaje?
Ilikuwa tuliona kwamba yaani kufika matukio mawili kwa wakati mmoja.
Wewe?
Matukio mawili wakati mmoja ni pale ambapo Mtume alikuwa wakamata wale na nini wale katika ile kabila wale vijiji.
Kwa hilo ndio ilikuwa tukio la kwanza. Tukio la pili ndio hili hapa, hadithul ifki, na kuonesha kwamba mtwala wenu sijui ukoje yani. Mimi nasomesha nyie kazi yenu mnavyopokea mtajua wenyewe, sivyo? Inakuwa kazi kwenu, mimi natekeleza wajibu wangu. Wahia nalo afdha'u min alula, ni baya mno kuliko lile la mwanzo lililotokea. Wa ajlabu minha lilmasaibi, na lile kusogeza zaidi kuliko la kwanza majanga. Wa hiya afdha'u min alula, nalo ni baya zaidi kuliko lile la kwanza lililotangulia. Wa ajlabu minha, na lenye kusogeza zaidi kuliko lile la kwanza lilmasaibi, majanga. Wa hiya, nalo tukio hilo, ramiyu Aisha as-Siddiqa, ni kutupiwa na kuzingishiwa Aisha mtoto wa Siddiq zauji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil ifki, mke wa Mtume, kwa jambo la kutengeneza la uongo. Fattahamuha, akatuhumiwa mama Aisha kwamba amezini na bwana mmoja anaitwa Safwani ibn Mu'attal. Kama mnakumbuka, tuliwahi kusoma katika mabahithu fi ulumi alquran, wakati yule bwana anathibitisha kwamba Qur'ani sio maneno ya nani? Ya Mtume, ni maneno ya Mungu. Lao ingekuwa Mtume anataka kujitetea kwa maneno yake, angetunga tu Qur'ani akasema sio kweli, ili waepukane na jambo hili. Kama mnakumbuka, sijui. Lakini vichwa vyenyewe nadhani bila shaka vimeingiliwa mafuta ya taa. Vichwa vyenu viko sanye? Mungu awasamehe. Kwa hiyo mama Aisha fatahamuha, wakamtuhumu wanafiki kwamba ametembea Bisafwani bin Mu'attal Sulami.
Somo lenyewe linasema wadhalika annahum, na hilo ni kwamba wao wanatoka kule Bani Mustalik. Sawa, somo linaendelea sawa, lakini bado tuko katika safari ile, lazima mfahamu palitokea matukio mangapi? La pili ndio hili, lamma danau min almadinati, pindi walipokaribia katika Madina, karibia na Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhana alayhi salatu wassalam, sawa, alitangaza au adhina, unaweza kuandika pia hivyo, akaruhusu, sawa. Unaweza kuandika adhana kwa maana Mtume akatangaza, au adhina au akatoa ruhusa, kwamba alitangaza Mtume sallama lailata birrahili, ule usiku, jamani, safari safari safari, tuanze safari. Wakanat sayyida Aisha, na alikuwa mama Aisha madat, ameenda, madat ameenda liqadai hajatiha, kukidhi haja yake, kaenda msalani, kaenda kule hata jawazat aljaish, jeshi likawa limempita, limeshaondoka. Wakati wa Aisha ana miaka umri miaka 13 kama sio 14, bado mtoto mdogo, sawa. Falamma qadat sha'anaha, pindi alipomaliza jambo lake kujisaidia, aqbalati ila rahliha, akaenda katika msafara wake, yani ile mnyama wake ile au dajiha, kile kijumba chake cha sawa cha kumbebea kile. Falamasati sadraha, akagusa kifua chake. Mama Aisha akajigusa nini? Kifua chake, sawa. Fa idha iqidun laha, ghafla kidani chake, min jaz'i dhafari, kinatokana na jiwe la jaz'i dhafari, qad inqata'a, akaona imefanyaje? Imekatika. Farajaati, akabidi arudi kule alipoenda uwani, taltamisu uqudaha, akitafuta kile kidani chake. Fahabasaha bitighauhu, akacheleweshwa, yaani akazuiliwa, ni kwa maana kucheleweshwa na kule kukitafuta kile kidani chake. Sasa watu si wanaanza kuondoka. Fa aqbala rahatu, wakaja kile kikundi ambacho cha watu wanne ambao wakinabeba kile, sawa sawa, kama mnaonaga vile, sawa. Alladhina kanu yarhalunaha, ambao walikuwa ndio wakimsafirisha wakimbeba. Wale jamaa wakafika, fahtamaluhu, wakabeba au haudajaha, kile kijumba chake anachokaa mle ndani. Dhannina annaha fihi, wakidhania kwamba Aisha yumo ndani mle, kwa sababu huwezi kufungua kumwangalia mke wa Mtume. Sasa bwana, wenyewe wakafika wanabeba, wanajua yumo. Lianna nisaa, kwa sababu wanawake au mama Aisha, kunna idhaka, alikuwa zama hizo khifafa, ni mwepesi, au wanawake zama hizo wengi walikuwa ni wepesi wepesi, ni wembamba. Lam yaghshahunna laham, walikuwa hawajajaa nyama, hawajafunikizwa na nyama nyingi, sio wanene. Falam yastankir alqaum, kwa watu wale watu jamaa waliobeba hawakushangaa. Falam yastankir alqaum, hawakushangaa khifata alhaudaji, uwepesi wa ile jumba. Sasa bwana kwa hiyo wenyewe wakaondoka, wanajua Aisha yuko mle ndani. Kumbe amerudi mama yetu kwenda kutafuta nini? Kidani chake. Nimekwambia umri wake alikuwa zama hizo miaka 14 kama sio 13. Sawa sawa. Alafu alikuwa kembamba. Sawa sawa. Sasa mwenyewe utatasawuri vipi? Na wenyewe hawezi kufungua kwanza kuangalia. Sawa sawa, sio kazi yao. Kazi yao ni kufanyaje? Ni kubeba. Na kile kijumba kinakuwa kimefunikwa kabisa ndani hivi huoni yani. Sawa sawa. Haya. Sijui kama tumeelewana. Wakanat Aisha, na alikuwa Aisha jariyata haditha sinni, ni binti, Ni msichana bado mdogo, haditha sini, mwenye umri mdogo. Fajaat manzili aljaysh. Haya, akatoka huko sasa kutafuta kidani, anakuja pale kituo kilichokuwa jeshi limepiga kambi. Baada an wajadat aqadaha au uqdaha, baada ya kupatikana ya kukipata kidani chake. Sasa alipofika pale, walaisa bimanzili da'in wala mujib, pale alipofika hakuna muhitaji wala muitikiaji, yani kwa maana hakuna mtu, sawa, hakuna muhitaji wala muitiki, kwa maana hakuna mtu peupe. Akabidi akae pale pale. Sasa mtoto mdogo, sasa bana, faghalabataha ainaha, macho yake akazidiwa na usingizi, fanamat, akajitupia hapo akalala. Sawa bana, tuko. Wakana alladhi yasiru waraa aljeish, akawa yule ambao anatembea nyuma ya jeshi. Kawaida kuna ambaye anakuwa wanatangulia mbele, labda watu watatu wanne mbele kabisa, sawa. Hao ni kwa ajili wanaweza kutangulia kwa mwendo wa siku mbili ya siku tatu kwa ajili ya kuangalia njia, safari, usalama, afu wanarudi kulifuata jeshi kutoa taarifa. Baadhi wawili ambao wakabaki, wawili wakaenda kutoa taarifa, bwana kule mambo kuna hapa kuna shida au kuna hivi kuna hivi, kuja kulipa taarifa jeshi. Na kuna wengine wenyewe wanabaki nyuma kabisa, jeshi limeshafika zao labda mbali huko, hata mwendo wa masaa 7 8, wenyewe wako nyuma, wenyewe wanafuata jeshi. Lengo ni kukagua, huenda kuna mtu kaharibikiwa mnyama au kuna mtu kadondosha kitu anaogota. Sasa yani mpangilio ilikuwa ndio hivyo, iwe jeshi la msafara, iwe nini, iwe biashara, iwe jeshi la vita, lazima wanne au watano au sita au 10 wanatangulia mbele kabisa, afu wanatumwa watu kuja kutoa taarifa yale walioyaona kule. Sawa. Na wengine wanabaki nyuma kabisa kwa ajili ya kuangalia usalama, labda kuna mtu mnyama wake kapotea ama kuna kitu kimedondoshwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna jeshi la nyuma kabisa kufuatilia ule msafara. Sasa bwana, au kuna watu labda wanafuatilia kwa nyuma. Sasa vitu ilikuwa usalama huko, jeshi linakuwa liko katikati. Sasa wakana alladhi yasiru waraa aljeish, akawa yule ambaye anatembea nyuma ya jeshi, yaftaqidu, akitafuta na kukagua dhai'ahu, vipotezwa vyake vimepotezwa labda na jeshi, labda vitu kitu kimedondoka, kuna mtu kapoteza mnyama au kuna mtu alikuwa anaitwa bwana huyo Sufwan ibn Mu'attal, anaitwa Sufwan ibn Mu'attal. Fa asbaha inda manziliha, sasa kupita pita akafika akawa karibu na sehemu alipolala nani, mara alipotua Aisha ambayo yupo pale. Faharafaha, akamtambua yule ni mke wa nani, wa mke wa nani, wa Mtume swalla sallam. Li'annahu kana raaha, kwani yeye alikuwa amemuona Aisha kabla alhijab, kabla nini ya kushuka aya za hijab. Fastarja Safwan ibn Mu'attal akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fastayqadhat, mama Aisha akafanyeje? Akaamka bistirjaihi, kwa ile istirja ya nani, ya Safwan aliposema inna lillahi wa inna ilaihi. Wastarat wajhaha, akajistiri uso wake, bijalbabiha, kwa jalbibi yake. Haya, huyu bwana Safwan fa anakha rahilatahu, akampigisha magoti mnyama wake, wa arkabaha, huyu bwana akafanyeje? Akampanda nani huyu bibia mama yetu akampanda, min ghairi an yatakallama bikalima, pasina kuzungumza neno hata hili. Wao wote wawili hakuna alomsemesha mwenzake zaidi ya ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kumbuka sasa ni mnyama Safwani mbele, mama amemfukasha nani? Mama Aisha, kwa sababu kale kajumba kake jamaa wanajua yumo kule. Sawa sawa, ushaondoka. Thumma ntalaqa, kisha akaondoka. Yaqudu biha rahila, anaongoza anasukuma ile, anapeleka ule mnyama wake, hata wasala aljaisha, paka wakalifikia nini jeshi. Wa huwa nazilu liraha, nalo jeshi hilo limetua kwa ajili ya mapumziko.
Sasa hapo ndo kazi ikaanza. Faqamati qiyamatu ahli al-ifki. Nani anaweza kutafsiri hapo? Faqamat qiyamatu ahli al-ifki. Nani anaweza kutafsiri ule neno hapo? Hiyo ibara. Nani anaweza kutafsiri? Naongea na nyie. Faqamat qiyamatu ahli al-ifki. Naweza kutafsiri neno? Hamna. Hamna. Sinauliza kama hamna, sinasema hamna. Kwa kukaa kimya ndio jawabu eti? Ndio ile hukumu ya bikra, kikaa kimya amekubali, sivyo? Kwenye mabikra. Haya, kwa mmekubali hamjui au mmekubali mnajua? Na? Hamjui. Faqamat qiyamatu ahli al-ifki. Hii ndio tatizo la lugha. Hapo nafikiri nini? Wakaanza kusema wasemaji wa uongo. Sawa? Faqamat qiyamatu ahli al-ifki. Wakaanza kusema wasemaji wa zushi. Wakaanza kutengeneza uongo hapo. Ndio tafsiri yake. Sasa utatafsiri vipi kilugha? Sawa? Waqalu ma qalu, wakaanza kusema walioyasema fi Aisha, kunako Aisha wa Safwan, yule Safwan. Walladhi tawalla kibara al-ifki, na ambaye alitawalia kulisimamia hilo mkubwa wa uzushi Abdullah ibn Ubayya yule. Sasa bana, sasa jamani, akatoto akakebisha ziniwa na huyu, mshasikia vizuri, na huyu jamaa. Tizama, mtu haogopi, haogopi. Sasa wakuta kuzungumza neno kama hilo, huo ni wanafiki walivyo wabaya. Sasa huyu tizama alivyo mjanja, mnafiki alivyo mjanja, hasemi mbele za watu. Sasa akikaa faragha kule na mtu labda pembeni, unajua maisha yule tayari Safwani kishafanya vitu, kajapiga kule vitu, bila maneno sio kwa adabu kabisa. Sasa ndio watu tunawalaumu sana sisi mashia kwa tukio hili, kwa sababu tunawaweka wanakuwa wanaingia katika nini? Katika hii sifa ya unafiki. Na sisi hatuwezi kukubali mama yetu akafanyeje, akatoka, kama tutavyoona hapa, kwa sababu hili ni jambo la wanafiki. Vipi nyewe mnadai ni Waislamu alafu mnalisima mia bado mnalipigia debe kwamba yule mama alikuwa malaya, alizini, sijui alitoka na vimini, sijui nini, maneno ya ajabu ajabu ukiyasikia paka utashangaa kuhusiana na ndugu zetu mashia wakiwashambulia Ahlul Bait Rasulillah, na wao wanadai ni Ahlul Bait, wanawafuata Ahlul Bait. Ukimvunjia heshima mke wa Mtume, si ndio umemtukana Mtume kabisa? Sasa wewe unafuata Ahlul Bait gani? Sasa hayo ni majanga haya. Walamma qadimu almadina, si ndio tuko hapo? Walipofika Madina sasa, Mungu alileta mtihani mmoja. Maridhat Aisha shahara, aliumwa mama Aisha mwezi mzima. Sawa bwana, yuko ndani hatoki, yuko na aliumwa sana. Wannasu yufidhuna fi qawli al-ifki, na watu wakimimina kueneza maneno ya uzushi. Wa hiya la tash'uru bi shay'in, na mama huyo, mama yetu hajui chochote kinachoendelea, kwa sababu alifikia ndani, kwa sababu ule mchoko. Si mnajua tulisoma kwamba alitoka katika vita ile na wake zake wangapi? Wawili. Sawa sawa. Wakanat taarifu fi rasulillah, mama Aisha alikuwa anajua kuhusu Mtume swalla salama riqatan, yale mapenzi na ulaini na huruma alionayo Mtume idha maridat, pindi anapoumwa mke wake Aisha, alikuwa anaenda ana nini ana yani ile kumnani nani kumlewazalewaza. Sasa falam yutiha nasiba minha fi hadha almard, hakumpa ile fungo lake na nafasi la kumbembeleza, kumfanyia istitaf, Na hivi na vile. Sasa mbona mtume sasa hivi amekuwa tofauti? Sasa bwana, mbona naumwa lakini kama hanijali, sio kawaida yake. Sawa. Bal kana yamuru ala babi alhujrati, mtume alikuwa anapita tu katika mlango katika ule mlango wa chumba kile. La yazidu ala qawlihi, hazidishi kauli yake zile kusema kaifa halukum, habari zimefanyaje, zimeisha. Sawa. Mama Aisha akawa anasema mimi simtambui mtume katika hali hii, mimi najua nikiumwa alikuwa make mtume anampenda Aisha. Sasa bwana anambembeleza na hivi, anamshikashika nywele zake zile hivyo. Mimma jaalaha fi raibi adhim, katika mambo ambayo mama Aisha yalimweka katika, yalimfanya wewe na shaka kubwa sana. Wewe mwenyewe kama ukiwa na mtu ambaye unampenda alafu ukaona akakubadilikia kidogo, utahisi tu huyu kabadi una wagi hivi, si ndio hivyo? Falamma naqihat, pindi alipopata nafuu mama Aisha. Andikeni maneno magumu, niwaambieni tarehe huwa zina maneno magumu. Unasema nazingatia hapa hapa. Wewe andika pembeni kwenye daftari lako. Usifikiri mtu anasomeshaga kila kitu. Na tarehe siku zote wewe na maneno magumu. Sio kila mtu anakuwa anaweza kusomesha tarehe. Wachache. Misamiati yake inamkujaga mingine ni ya hatari hatari. Alipopata nafuu, kharajat, alitoka. Hiya, yeye mama Aisha, wa Ummu Mistah, na mama Mistah ibn Uthatha, ahadu ahli al-ifki. Sawa sawa, mmoja katika watu waliozua mambo. Tupo pamoja bwana. Litabarruzi, kwa ajili ya kwenda kujisaidia haja, khariji albuyuti, nje ya nyumba huko. Maana wenyewe walikuwa hawana vyoo zama hizo, walikuwa watu wakitaka kwenda chooni wanaenda mbali. Sasa na maana mama aliondoka kama vile anamsindikiza, amepata nafuu wakati huo mama Aisha, sawa. Tusikia kwenda litabarruzi, kwa ajili ya kwenda kujisaidia khariji albuyuti, nje kabisa ya majumba. Ilikuwa watu kama watu wa pwani vile wanavyofanya. Sasa huyu mama faatharat, akajikwaa. Faatharat Ummu Mistah, akajikwaa huyu Ummu Mistah fi mirtiha, katika nguo yake ndefu. Mirti ni nguo ndefu kama gauni hivi ndefu. Fi mirtiha, katika nguo yake iliyo ndefu. Faqalat, yule mama akasema, taisa Mistah, kaangamia Mistah. Taisa Mistah, yani mtoto wake sasa, so anaitwa Ummu Mistahi. Taisa Mistah, au anaweza kusema akafanya jambo baya sana Mistah, maana yake pia. Faqalat Aisha, Aisha akasema kumwambia yule mama, bisa ma qult, umesema maneno mabaya. Atasubina rajula shahida Badra, unamtukana mtu amehudhuria Badri. Mistah kahudhuria Badri, vipi unamtukana? Unamsomea maneno mabaya mwanao. Faqalat, yule mama akasema, ya hanta, ubaya ulioje ya neno nililosema. Afu akaendelea akasema, ewe Aisha, wewe awalam tasma'i ma qalu, kwani hujasikia ya ma qalu, yanayosemwa, ambayo yanayo sema. Awalam tasma'i ma qalu, je, hujasikia ya ambayo yanayosemwa na watu? Fasalatha Aisha an dhalika, mama Aisha akamuuliza kunako hilo, jambo gani hilo? Yule mama fa akhbartaha alkhabar, akamweleza watasema umezini na Safwani. Umeshasikia vizuri? Ndio maana ulibaki kule nyuma. Umeshaona bana? Ndio habari zilizoko mjini. Mama yule alivyoambiwa vile, mama Aisha alivyoambiwa, fasdadat maradan ala maradhiha, maradhi akazidi juu ya maradhi alikuwa nayo, akaanza kuumwa upya na zaidi ya vile akaanguka. He? Kumbe niko ndani naumwa, kuna mambo yanaendelea mazito namna hii. Kuna kitu cha kujifunza sana hapa.
Sawa?
Sheikh, naomba kuuliza swali. Pindi huyu Aisha anaumwa kulala ndani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshagundua hili jambo.
Sasa kwani hapa tunasoma nini jamani?
Kwa nini sasa Mtume Sheikh akumuuliza Aisha?
Walamma jaaha alayhi salatu wassalam kaadatihi, pindi alipomwendea Mtume kama ada yake kumwendea Aisha, basi mama Aisha akasema staadhanathu. Sawa, akamtaka idhni, mama Aisha akamtaka idhni Mtume antumarradha fi baiti abiha, akaugulie ama akauguzwe katika nyumba baba. Akamwambia bana, naomba ruhusa niende nikaugulie nyumbani. Sasa bana, faadhina laha, akampa nini? Ruhusa. Mtume akamwambia nenda. Alipofika mama Aisha, fasaalati ummaha, akamuuliza mama yake, amma yaqulu nasu, kwa yote ambayo yanayoenea mjini kwa wanayosema watu. Faqalat, akasema, tizama wamama wenye busara, sivyo? Sawa? Wamama zetu, ya baniyata, ya baniya, ewe kibinti changu, kitoto changu, hawini alaiki, kuwa vizuri, yani kama vile hawina alaika, chukulia poa. Sawa sawa, eh? Yani chukulia poa, yani usijali, hemu jiweke kawaida, kuwa kawaida. Sawa sawa, hawina alaiki, hawini alaiki, yani chukulia poa, kuchukulia kawaida, yani usijipie uzito, hem jichukulie wepesi, achana na haya mambo. Fa wallahi, maneno ya hikma sana mama anamwambia mke wa Saidina Abubakar Siddiq. Unajua Aisha ni mtoto wa Abubakar Siddiq, eh? Akasema yule mama, la qallama, ni mara chache mno. La qallama, ni mara chache mno. Kanat imra'atun qat wadhi'a, kuwa mwanamke mzuri. Kanat imra'atun qat, kuwa mwanamke kabisa kabisa, wadhi'atan, kwamba ni mzuri kama wewe hivyo. Inda rajulin, mwanamke huyo mzuri akawa kwa mwanamume yoyote yule, yuhibbuha, alafu mwanamume huyo akawa anafanyaje? Anampenda. Sawa, walaha, na huyo mwanamke mzuri huyo akawa barairu, ana wake wenzie, ana wake mtume sana wake wengi, illa aktharna alaiha, isipokuwa wale wake wenzie wale watakuwa wanamfanyia wingi wa kumpelekea mashambulizi ya maneno, kwa sababu mzuri lakini pia anapendwa na mume wake. Kwa wake wenzie hawa hawezi kukuacha salama. Hayo ni maneno ya kiukewenza, yani kama ndio alikuwa anamwambia hawina alaiki, yani chukulia poa. Lakallama kanat imra'atun qat wadhi'a, ni mara chache kabisa kabisa kuwa mwanamke mzuri, inda rajulin, kwenda ambaye yupo kwa mwanamume yoyote yule, yuhibbuha, alafu mwanaume yule akampenda mwanamke kama vile unavyopendwa na Mtume sallam, walaha, na mwanamke huyo akawa ana barairu, wanawake wengine, sawa sawa, yani wake wenzie, tupo pamoja. Illa akatharna alaiha, isipokuwa wanawake wale watamfanyia nini? Watampelekea wingi wa nini? Wa mashambulizi ya maneno, kwa sababu anapendwa na mme wake, lakini pia mzuri. Unajua wao wanawake huwa wanaangaliana, akijiona sawa mwenzangu mzuri, afu anajitia kwenye kioo, mimi hamna, sifiki pale. Sawa sawa, huyu wanaanza kushambulia nini? Huwa wanapeleka madongo sana kwa yule mwanamke. Sawa sawa, huwa ndo kawaida yake. Sasa huyu mama akatumia hikma, haya ni maneno ya ukewenza kwa ufupi, haya ni maneno ya nini? Ya ukewenza. Wewe kwanza mzuri, alafu unapendwa na mme wako, kwa nini hao wake wenzio wasikushambulie? Ni maneno tu ya huko. Tizama alivyomkwepa. Sawa sawa. Umejifunza na au bado hamjaelewa? Faqalat Aisha, Aisha akasema subhanallah, aw qad tahaddatha an-nasu bihadha, hivi watu wanazungumza kunako hili jambo. Wabakati tilka laila. Tizama, Mtume hajamwambia chochote mke wake. Mimi na wewe subira zetu zilivyokuwa chini ya kiwango 0.0 mpaka hivi sasa Mtume hajamwambia kitu mke wake. Sawa? Mama Aisha akaanza kulia usiku ule, hata asbahat, mpaka akawa la yarqau laha dama, Machozi yakauki kwake. Wala taktahilu binaumi, wala macho yake hafurahiki kulala, hapati starehe ya usingizi. Iktihali ni kupaka wanja, lakini macho yake yani hayapati raha ya kulala, hasinzii. Kwa maana tafsiri fupi, wala taktahilu binaumi, halali usingizi, sio kwamba hapaki wanja wa usingizi. Wala taktahilu binaumi, halali usingizi, yani usingizi hasinzii kabisa akiwaza mambo kama hayo. Tu pamoja jamani? Haya, jambo zito kama hili limemfikia nani? Mtume sallam. Na wamelizusha wanani? Wale wale wanafiki waliomzunguka Mtume sallam kwa nembo ya kusema wao ni Waislamu. Hata kama tuchukulie sawa kwamba ndio kweli, tuchukulie, na Mungu atuhifadhi, tunaamini sio kweli na jambo hili halijatokea na Qur'ani imekuja kumtakasa Mama Aisha, sawa sawa, ndio kweli. Hata kama ndio kweli, wewe babako kafanya kitu kibaya, sawa sawa, ndio utakieneza mbele za watu, utakiene au utamstiri? Si utamstiri? Sasa wewe unaona kama ni hatari sana. Haya, hawa mashia wanadai wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wasistiri aibu? Sawa sawa, kama ni kweli, sio kweli, lakini wangefanyaje? Sababu man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Ikiwa tu wewe tu baba yako mama yako hata kweli kafanya, watu wakianza kusema mitaani, utajisikia vizuri? Si unaweza kupigana kabisa na wale watu? Sasa hatuwezi kuwa na umoja wa mapenzi ya namna hii. Kuna watu wanakutukania mama yako alafu unakuwa bado uko nao, eti hao wenzetu, kila mtu kaenda imani yako, sababu wanatoa hela. Unajua pesa bado inafunika mambo mengi. Mshiko. Kuna kile kipimo katika surati Namli. Kila siku watu naashiria zile aya. Sasa Nabiullahi Suleiman alipopeleka barua kwa nani? Kwa Balqis. Aliita Balqis washauri wake. Akamwambia, jamani, nina barua hapa ya Suleimani, ni mnasemaje? Wale jamaa walijisifu kwa ujeshi, tuna nguvu za kupigana na nini. Yule mama alijua, akamwambia, sikilizeni nyie, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wajalu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Hebu mwacheni kwanza, mimi nitapeleka zawadi. Kwa sababu kwa nini alisema anapeleka pesa? Fulus yughayyiru nufus, kwa sababu anajua kabisa pesa siku zote huwa zinabadilisha misimamo ya watu. Alijua Nabii Suleiman naye akipelekewa hela mzigo utambadilisha msimamo wake. Hicho ni kipimo tu, kwa kuna dalala ishara pale tunaashiriwa mara nyingi misimamo ya watu imebadilika kwa sababu ya nini? Ya pesa. Leo mtu anasakaa kabisa, anaona kama ni kawaida wao wafanye mambo yao na sisi tufanye mambo yetu, si ndio hivyo? Sababu hatuwezi kukutana pamoja katika mambo ya kutukana wakeze wa Mtume na masahaba wa Mtume. Hatuwezi kukubaliana na vitu kama hivyo eti kwa sababu ya pesa. Pesa ndo nini? Hawa wenzetu bwana, unajua mambo ya kiakida, kila mtu lakini hela, Allah, hela ni hatari sana. Nini? Kwa sababu ukiwa na shida unapigwa mishiko basi. Lakini wewe mtu hapa akitukaniwa mama yake hawezi kuunga urafiki na yule mtu, lakini mke wa Mtume kawaida. Huyo anayosema hivyo, huyo akitukaniwa mama yake matusi ya nguoni, sawa sawa, hawezi akafanyeje? Akakubali kuungana urafiki na yule bwana wala kukaa kikao kimoja. Lakini mke wa Mtume anaona kawaida. Mke wa Mtume sawa, tutakuwa nao wenzetu. Kila mtu na mambo yake. Unajua Uislamu wanapitia zile aya, wa'tasimu bihablillahi jamia. Kuna kanuni, kuna taratibu. Sawa sawa jamani, na msije mkanunuliwa. Shauri yenu. Pesa hizi zinawabadilisha watu kabisa. Mimi mwenyewe nasema hapa, Mungu aninusuru. Naweza kaletewa mzigo hapa na shetani akasimama mbele tayari kimya. Unaona kuna watu kabla hajapewa vyeo walikuwa wanasema sana. Wakishapewa vyeo kamdomo kwanza anaitwa kule, wasikilize, tumekupa cheo hapa. Sikiliza. Ile misimamo yako ile ya zamani iache. Unajua hii dini kila mtu atahukumiwa na Allah. Wana aya zao sasa wanakuletea sasa zile aya. Unajua kila mmoja atahukumiwa kivyake. Sasa hapa bwana wewe ni kwa kuna nini? Tumeona wengi. Sasa Mungu atunusuru. Hata sisi tunasema hivi tuweza kuingiliwa mtihani tayari ukabadilisha msimamo kwa cheo, kwa hela. Wenzetu Lakini hapo hapo nafsi inakusuta. Mtu akikutukania mama yako wewe utakubali? Sikubali, wala hawezi kuwa adui yangu. Au shekhe wako, mtu akakutukania shekhe wako utakubali? Sasa hizi zingine zote huwa ni siasa, kuonesha mapenzi ya kinafiki kwamba tuko pamoja, lakini unafiki ndio umetujaa, si ndio hivyo? Kwa ajili kwa sababu una posho unazozipata wewe. Wa fi khilali dhalika, ndani ya hayo mambo, kana alayhi salatu wasalam yastashiru kibara ahli baitihi, alikuwa anawataka ushauri wakubwa katika familia yake, fima yafalu, kitu gani afanye, fima yafalu, afanye nini. Faqala lahu Usama, Usama akamwambia Mtume. Tizama, Mtume akaenda paka kwa Usama, mtoto mdogo, sawa, akamwambia, faqala lahu Usama, Usama akamwambia Mtume, lima yaalamuhu min baraati Aisha, kwa yale anayoyajua kutokana na usafi na utakasifu wa mama Aisha. Akamwambia ahlaka ahlaka, shikana na familia yako, shikana na mke wako Mtume, usimwache huyo. Wala na'lamu alaihim illa khaira, hatuwajui isipokuwa wao tunatambua kheri tu kwao. Kwa nini imekuja wala na'lamu alaihim? Kwa sababu tayari imeingia dhamiri hapa, wamekusanywa yule Sofwani na mama Aisha, sawa. Hatuwajui juu yao, ila tunawajua hapa ni watu wa kheri, sawa. Waqala Ali bin Abi Talib, Ali akasema, Mtume akamfuata na Ali. Tizama neno na Ali hapa. Huu mtihani uliwakumba wale kuwemo na wasio kuwemo, wengi waliingia kwenye mti, hata kama sio wanafiki lakini walipatwa na huu mtihani, mpaka aya zimekuja kali kabisa za kuwaambia Waislamu, kwa nini nyinyi mlidhania hivyo? Kwa nini msifikirie kheri kabla kudhania matatizo? Sasa bwana Saidina Ali alivyoomba ushauri, sikiliza ushauri wake. Allahu akbar, radhiallahu anhum. Alimwambia lam yudhayyikh Allahu alaik, Mola hawezi kukupa dhiki juu yako e Mtume. Kwa nini Mungu akudhikishe? Wanisau siwaha kathira, wanawake wasiokuwa yeye mbona wengi. Oh, mwanamke mwingine yule achana naye. Ushauri wa nani? Wa Saidina Ali. Kwa nini udhikike bwana? Lam yudhayyik Allahu alaik, Mungu hawezi kukudhiki. Kwa nini? Wanisau siwaha, na wanawake wasiokuwa yeye kathira, mbona wengi. Akamwambia wasal jariyata tasduquk, muulize jaria. Sasa hapo jaria inaweza kuwa mfanyakazi yule wa mama Aisha au akawa mama Aisha mwenyewe. Sasa sawa, mimi na tafsiri sasa hapa kwamba muulize mfanyakazi wa mama Aisha atakwambia ukweli kwa ibara zinazokuja hapa. Sawa. Fadaa alayhi salatu wasalam Barira, Mtume akamwita Barira. Barira ni nani? Jaria tu Aisha. Sasa sawa, mfanyakazi wa nani? Wa Aisha. Waqala laha, akamuuliza, sababu alikuwa ni mkubwa yeye huyu mama. Mtume akamwambia hal raaiti min shay'in yuribuki, je, hivi unaona kuna kitu chochote kinakupa shaka kupitia mke wangu huyu? Mtume hajafuata mke wake, akaanza watu wake wa ndani, watu wake. Wewe utaanza kutafuta watu wako wa nje ndio akakupe ushauri kwani kijiwe kuhusu swala la mke wako. Hapo unafundishwa nini? Mtume aliwaita watu wake wa ndani kutaka ushauri watu wa wewe. Ukipata janga wewe kuhusiana na mke wako unawafuata watu wa kijiweni kule ndio akakuombe nini? Ushauri, sivyo? Haya, waqala laha, akamwambia hal raaiti, je umeona min shay'in, chochote yuribuki, kinakupa shaka kuhusu mke wangu? Faqala, tule mama akasema, walladhi ba'athaka bilhaq, na mwapa yule ambaye alikutumiliza na kukupa utume kwa haki, ma raaitu alaiha amran qat, sijapatapo kuona juu yake jambo lolote kabisa kabisa kabisa. Sawa, aghmisuhu, nitalo mlaumu kwalo mama huyo, binti huyo. Ghaira annaha jariyatun, isipokuwa yeye ni nani? Ni msichana, hadithatu sinni, mwenye umri mdogo. Tanamu, analala, an ajiniha, nje, yani akiwa mbali na ngano yake. Labda mfano anaweza kuwa anakanda ngano hapo, akasinzia zake hapo, akaacha zake ngano hapo, kama tumevyomuona kule, ametafuta kidani chake, amekipata, amerudi, ameona jeshi limeona, akaenda zake akalala, hajui hata kutoka hapa ni porini, kwa sababu mtoto mdogo.
Si tumeelewana vizuri? Huyu mama akamwambia huyu bwana, huyu utachoona hapa ni utoto tu ulioko hapa. Sawa sawa bwana. Ehe. Fatati dajinu fataakulahu, anaweza kutengeneza ngano akaiacha hapo, akada dajinu. Dajinu mnajua nini? Tu mifugo twa ndani ndio tunaitwaga dajinu. Iwe mbuzi, iwe kuku, iwe bata, iwe ni tunaitwa dajinu. Sawa sawa. Anaweza kuja mfugo miongoni mwa mifugo pale akala, yeye kalala zake hapo. Sawa sawa. Lakini sioni kwamba kuna kitu chochote kibaya. Faqama alayhi salatu wasalam yaumihi, Mtume akasimama kunako siku hiyo hiyo, wasaida almimbara walmuslimuna mujtamiun, akapanda juu ya nini? Ya mimbari, na Waislamu wamefanyeje? Wamekusanyika. Waqala, akasema sawa, man ya'dhiruni, si ndivyo au? Man ya'dhiruni, nani ataniondolea mimi, min rajulin, kunako mtu kad balaghani, amenifikishia mimi adhahu, makero yake, fi ahli, katika familia yangu. Nani yuko tayari kuniondolea mtu ambaye amenifikishia mimi katika familia yangu makero? Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma alimtu ala ahli illa khaira, sifahamu chochote kuhusiana na mke wangu na familia yangu na mke wangu isipokuwa ninachojua mimi kwangu ni kheri tupo, hakuna shari yoyote kwa mke wangu. Sasa bwana, ma alimtu ala ahli illa khaira, hakuna ninachokijua kwa familia yangu, anakusudiwa mama Aisha, sivyo? Ila ni kheri tupu. Wala qad dhakaru rajula, sawa, na hakika wamemtaja mtu ambaye ndo Sufwani, sawa. Ma alimtu alayhi illa khaira, sina ninachokijua kwake isipokuwa yule Sufwani pia ni mtu wa nini? Wa khairi. Hivyo unaweza kusema maneno kama haya? Habari zimeshaenea mjini. Sema mtume huyo. Sasa wama yadkhulu ala ahli illa ma'i, na wala alikuwa haingii katika familia yangu isipokuwa tulikuwa tuko pamoja naye huyo Sufwani. Kwa hiyo kuna watu, nani yuko tayari kuniondolea mtu huyu au kunikinga na mtu huyu, kuniweka mbali na mtu huyu? Yote sawa. Faqala Sa'd ibn Mu'adh, akasimama Sa'd ibn Mu'adh, sawa, ana ya Rasulullah a'dhiruka minhu, mimi nitakuondolea kutokana na mtu huyo, mimi hapa. Fa in kana min al-Ausi, ikiwa ni katika kabila la Aus, darabtu unuqahu, nakata kichwa chake. Sikiliza hapo. Wa in kana min ikhwanina min al-Khazraji, ikiwa ni mtu katika ndugu zetu Khazraji, amartana fafa'alna amrak, sawa, amartana fafa'alna amrak, watatuamrisha sisi au atuamrishe sisi tufanye, tutekeleze amri yako, sawa sawa. Faqama Sa'd bin Ubada, akasimama Sa'd bin Ubada katika kabila za Khazraj, maswahaba kwa maswahaba hao. Waqala, akasema kadhabta la amrullah, umesema uongo wewe, na muapa Mwenyezi Mungu, la taktuluhu, huwezi kumuua, wala taqdiru ala qatlihi, wala taqdiru, wala huwezi ala qatlihi kumuua. La taktuluhu, huwezi kumuua, wala taqdiru, wala huwezi ala qatlihi, juu ya kumuua. Sawa sawa. Walau kana min rahtik, law angelikuwa ni mtu katika watu wako, ma ahababta annahu yuqtal, usingependa kwamba yeye yule mtu afanyeje, auliwe. Ina maana hapa kidogo kataka kuingia kama ile taasubi zile za zamani za Ausi na Khazraji. Sasa bana, Faqama Usaid ibn Hudhair, akasema Usaid ibn Hudhair, waqala, akasema li Said, kwa Said ibn Ubada, kadhabta la amrullah, umesema uongo na mwapa Mwenyezi Mungu, la naqtulannahu, wallahi tutamuua, fa innaka munafiqun, wewe ni mnafiki wewe, tujadilu anil munafiqina, unawatetea wanafiki hapa. Ikawa sasa maswahaba kwa maswahaba anatoleana nini maneno. Wakadat takunu fitnata baina la Ausi wa Khazraj, ikakaribia kuwa fitna baina ya Ausi na Khazraj, laula anna Rasulullah sallama nazala min fawqi almimbar, kama sio mtume kuteremka juu ya mimbar, wa hafadhahum, na kuwatuliza, hata sakatu, mpaka wakakaa kimya. Ama Aisha fabaqiyat lailataini, Ama Aisha alibakia kuendelea mausiku mawili, la yarqa'u lahuma damu, machozi hayakauki katika macho yake. La yarqa'u lahuma damu, machozi kwenye macho yake hayakauki. Wala taktahilu binaumi, wala hapati kulala usingizi. Wa bainama hiya ma abiwaiha, zama ambazo mama Aisha yuko pamoja na wazazi wake, idakhala ghafla, akaingia Nabii alayhi wasallam, fasallam, akatoa salamu Mtume, thumma jalasa, kisha akakaa. Faqala, sikiliza maneno hapa, amma ba'd. Sawa bana. Ya Aisha, ya Aisha, innahu balaghani anka, hakika mimi imenifikia kuhusiana na wewe kadha wa kadha, kwamba hivi na hivi. Fa in kunti baria, ikiwa umeepukana na hilo wanalosema, fasayubarriukillah, Mwenyezi Mungu atakuepusha, atakutakasa. Wa in kunti alamamti bidhambi, ikiwa umefanya kosa. Mnakumbuka tulisoma hizi ibara hizi kwa nini katika mabahith fi ulumi alquran. Fastaghfirillah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, watubi ilaihi na utubi. Fastaghfirillah watubi ilaihi, mtake msamaha Mwenyezi Mungu na utubie kwake. Fa innal abda, kwani mja, idha atarafa, atapokiri kosa, wataba na akarejea, taba Allahu alayhi, Mungu atamkubalia toba yake. Fataqallasa dama'u Aisha, yakakauka kwanza machozi ya Aisha, kwa maana akaacha kwanza kulia. Waqalat liabuwaiha, akasema liabuwaiha, kuambia wazazi wake, ajiba, si alifu ithnaini eh? Anamwambia baba yake na mama yake, ajiba Rasulallah, mjibuni sasa mtume, mjibuni mtume. Faqala, wakasema wawili, Abubakari na mke wake, wallahi ma nadri ma naqul, wallahi hatujui tuseme nini. Faqala, atakasema inni wallahi, mama Aisha anasema mimi namwapa Mungu, laqad alimtu, ninatambua, annakum, kwamba nyinyi, samitum hadha alhadith, mmesikia uzushi huu, hatta staqarra fi anfusikum, mpaka umetulia katika nafsi zenu, mkajua ni kweli, wasaddaqtum bihi, na mmeamini kwamba mimi nimefanya hivyo. Fala in qultu lakum, hata kama nitasema kukwambieni kwamba sijafanya, inni bari'atun, kwamba mimi nimeepukana sijafanya hayo, la tusaddiquni, hamwezi kuniswadi kisha, kwa sababu mwezi mzima mnaambiwa hayo eh? Wala in ataraftu lakum, hata kama nitakiri kwenu biamri, jambo, hamwezi kunielewa. Wallahi ya'lam, wallahu ya'lam, Mwenyezi Mungu anajua, anni minhu baria, mimi kutokana na hayo nimeepukana nayo. La tusaddiqni, na Mungu atanisadikisha. Fa wallahi la ajidu li walakum mathalan illa aba Yusufa haithu qala fasabarun jamilun wallahu musta'anu ala ma tasifun. Wanasema wanachuoni hapa, alisema illa aba Yusuf, alikuwa atasema illa aba Yaqub, illa Yaqub, alimsahau jina, yani jinsi alivyokuwa ameghadhibika mpaka akasema aba Yusuf, baba yake Yusuf. Alikuwa anataka kutaja baba yake Yusuf, si Yakubu? Sawa sawa. La ajidu, lisitopata mimi wala kum wala nyie, mathalan, kitu cha kutolea mfano, illa aba Yusuf, isipokuwa maneno aliyosema baba yake nani? Yusuf, haithu qala, paliposema fasabarun jamilun wallahu musta'anu ala ma tasifun. Sawa. Thumma tahawalat, kisha akageuka zake, watajat, akaenda zake kulala, ala firashia, katika kitanda chake. Walam yuzawil Rasul sallam majlisahu, mtume hakuhama katika kikao chake kile, pale pale pokuwa amekaa akasikia uzito. Hata nazalat alaihi ayatu min surati Nur, ikamteremkia aya katika surati Nur, bibaraati sayyidati almutahhara Aisha Siddiqa, ishuka aya kumtakasa mama aliotakasika Aisha. Zikashuka hizo aya zote tushazisomaga, innal ladhina ja'u bil ifki usba, mpaka mwisho. Sawa. Kwa hiyo hapa Qur'ani imemtakasa mama Aisha, haijamtakasa?
Sasa wewe kuja kuibua kusema huyu mama alizini na nini na nini, wewe unapingana na nini? Na mtu mwenye kupingana Qur'ani huyo nani? Kafir. Wala usibuguje maneno, kafir. Sawa? Hafu mtu bila haya anasema akida zapo ni tofauti. Akida ya wapi wewe? Akida gani hapo unaitafuta? Kuna akida hapo? Sisi tunaamini katika mashia wamegawanyika. Shia zaidia ndio Shia salama ambao hawana maneno. Shia zaidia nao ni wachache mno. Yemen huko sijui hapo ndio wapo huko. Lakini ukisikia maneno wanatokanwa Mama Aisha, wewe huwezi kusema kwamba eti kwamba watu njaa ndo zinatusumbua, sio kitu kingine, njaa. Allahu musta'an. Mola atupe nusura kwa kweli. Atupe kanaa kutosheka. Lakini haya maneno sio kwamba hayajulikani, yanajulikana, na ukiyasema ni kama vile unaharibu mitaji ya watu wanaopokea kutoka kwa hao jamaa. Sawa sawa bana. Na hawakuchukulii vizuri. Hawakuchukulii vizuri. Lakini kwa kweli mmesoma. Kama mtaenda kununuliwa, mimi nishatoa dhima, si ndio hivyo? Mola wahifadhi, lakini hali ni hii. Aya hizi aya zote zimekuja kwa sababu ya Mama Aisha. Lakini bado watu wanaendelea kumshambulia nani? Na sio Mama Aisha peke yake, paka Hafsa anatukanwa, paka na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasurriya an Rasulillah, Mtume akaachiwa akapata nafuu, wa huwa yadhhaku, akiwa yuko anacheka. Wabashira Aisha bilbaraa. Sasa wabashara Aisha, akampa bishara Aisha bilbaraa, kwa kutakaswa. Faqalat laha ummaha, mama yake akamwambia Aisha, kumi fashkuri Rasulillah, simama uende kwa mshukuru Mtume. Faqalat, mama Aisha akasema, la wallah, hapana, siwezi kumshukuru Mtume. La ashkuru illa Allah, namshukuru, sitomshukuru isipokuwa Allah alladhi barraani, ambaye amefanyeje? Amenitakasa na kuniepusha na hilo. Wa baada dhalika, na baada hayo, amara alayhi salatu wassalam, aliamrisha Mtume rehma na amani zimwendee, bi ayujlada, wapigwe bakora, man sarraha bil ifki, wale waliotangaza waziwazi nini ule uzushi, wale waliotangaza waziwazi. Tizama sasa kitu kujifunze. 80 jalda, bakora mingapi? Ndio zile aya zile za mwanzo wa surati Nuru na nini kila kitu. Sasa wa hiya haddul qadhif, na hiyo ndio hukumu ya mtu mzingishiaji. Wakanu thalatha, na walikuwa watatu waliosema waziwazi. Kuna mama mmoja aitwa Hamnatu binti Jahshi alipigwa, wa Mistahi ibn Uthatha yule. Sasa mama yake alisema, alitoka na mama Aisha. Sasa yule mtoto Abi Uthatha, mama Aisha akasema unamsema mtu ambaye alihudhuria? Hawa sio wanafiki, lakini walitangaza wazi. Wa Hasan ibn Thabit, Hasan ibn Thabit ni katika washairi wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini naye alifanyaje? Ulize sasa, mbona yule mkubwa wa wanafiki pale hajapigwa? Mbona hayumo? Nimekwambia ni mwanzo. Yeye alikuwa anawaita watu kimya. Unaona wanafiki walikuwa wabaya. Sasa wewe ndio unakoromoka mitaani. Mwenzako akija asemi mbele za watu, mkiwa pale, najua ni hivi bwana. Ni hivi ndio wanafiki walivyo. Shekhe mbele za watu anakuruka futi 10,000 anakuruka. Hao ndio wanafiki. Yeye hayumo hapa katika waliopigwa bakora. Wakati ndio na Qur'an imemtaja kabisa, walladhi tawalla kibirahu. Sio Qur'an imemtaja kabisa. Lakini hakupigwa bakora huyo. Kwa mchezo wewe. Wakana Abu Bakar, alikuwa Abu Bakar yunfiqu ala Mistah, alikuwa akitoa matumizi kwa huyu Mistah ibn Uthatha kwa likarabatihi minhu, ule ukaribu wake yeye kwake, kutana na umaskini walikuwa na, ilikuwa ni kama vile watu wanafanya kazi kwenye nyumba ya Mtume ya Abu Bakar. Sasa falamma takallama bil ifki, pindi alipozungumza kuhusiana na masuala ya uzushi, qata anhu nafaqa, Mtume akakata matumizi, akasema kuanzia leo na matumizi ufanyeje? Wallahi sikuampati hata kidogo. Ikashuka aya kwa sababu ya Abu Bakar Siddiq, fa anzala Allah wala ya'ta li ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, wasiape watu waliopewa ubora na fadhla na neema na wasa Kwamba hawatowapa watu wa karibu na maskini, kwamba aendelea kumpa tu, japo hao walikuwa sio wanafiki, waliingia katika mkumbo. Kosa lao ni kusema wazi wazi, zikashuka hizo aya. Faqala Abubakar bal nuhibbu dhalika ya Rasulullah, bali tunapenda hivyo, tutaendelea basi. Mwake Mungu alimwambia waliafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Mtume akasema, Abubakar akasema bal nuhibbu dhalika ya Rasulullah, tunapenda hivyo Mtume, tusamehewe na Mwenyezi Mungu. Waada nafaqa ala Mistah, akaendelea akarejea kuendelea kutoa matumizi kwa nani? Kwa Mistah. Sawa. Fahadhihi madaru almunafiqina, na haya ndio madhara ya nani? Alladhina yadkhuluna baina al-umam, ambao wanaingia katikati ya watu, mudhhirina lahum almahabba, wanadhihirisha mapenzi yao, wa qulubuhum mamlu'atun hiqdan, lakini nyoyo zao zimejaa chuki. Ndio haya tunaoishi nayo nyoyo watoto kila siku nawaambieni, yatarabbasuna alfitanan, wanatafuta tu fitna. Yani unaona mtu uko pamoja na wewe chiji, lakini moyo wake unakuchukia sana. Akikuona hivi anaona kama, lakini uso la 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 la, meno 30 nje nje. Sasa 30 nje nje, au sio hivyo? Meno 34 nje. Famatara au baba laha, pindi watapoona mlango tu wa kupitia, wala juu wanauingilia, wanaenda kuingiza fitna. Fanaudhu billahi minhum, Mungu atulinde na wanafiki. Hao ndio tunaishi nao na ndio tunaishi nao kila siku, na wanaotuvuruga ni hao. Na hasa katika ulimwengu tuishi sana kwa tahadhari, kwa sababu wewe unamuona yule anaokufurahia, hasa mashehe hawapendani, walimu hawapendani, maustadhi hawapendani, wanamalizana sana. Sawa bwana? Wewe una anakuchekechekea hapo unafikiri mwenyewe, kumbe ni lijitu lina njama nyingi kwenye kifua chake kutaka kukushambulia wewe. Wewe mbakia tu mnakutana tu katika matukio, basi muachane, kila mtu ashike maisha yake, au vipi? Allah tuhifadhi.